Pata potea. Pata potea.
Sugar, unakumbuka nyumbani au mawazo yako yako wapi?
Wako kote kwako babu, nakuangalia wewe ujue.
Eh? Sasa kwa nini wewe unaniangaliaje mimi? Wewe angalia huku. Nje. Ndani. Nje. Umeelewa kile box chekundu?
Ah, mimi sio nipige pasi maeneo yale pale, simepiga.
Ah, lile box jekundu ndo ulipige. Ah!
Bana ni wapi kwa Diamond?
Fulana utakuja kulifuata ofisini. Yes.
Thubutu.
Pata potea.
Yo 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 yo, kama kawa kama dawa, ni Alhamis nyingine tena tunakutana hapa kupitia Wasafi TV na hii hapa ni Pata Potea. My name is Duja na leo nimedondoka mpaka maeneo ya Kunduchi huku baharini huku kwa sehemu ambayo mabaharia waga wanafanya vitu vyao. Nimeleta Pata Potea maeneo hapa. Sasa tutaona jinsi gani ambavyo Pata Potea watu wanapata na wengine potea. Kama kawa kama dawa, zawadi ambazo zitatoka leo maeneo ya Kunduchi zitatoka kwa mchizi yule yule, si mwingine ni Jojo Gadget kutoka maeneo ya Agrey na Ndanda Street, Kariakoo, Dar es Salaam, mahali ambapo uwaga hawa watu wanapatikana ili kusudi kila kitu kiweze kwenda fresh vizuri kabisa, safi na salama. Na challenge yetu leo kama unavyoona hapa, tumechora ili duara ili kama unavyoona, si ndio? Ili duara hapa lina sehemu ya ndani na kuna sehemu ya nje kwa huku mbele huku. So inatakiwa kufanya kwa hawa mabwana hawa. Akiambiwa ndani anabaki ndani, akiambiwa nje anaruka kutoka ndani kwenda nje, akiambiwa nje anabaki nje, akiambiwa rudi ndani anarudi ndani. Yule ambaye atakwenda tofauti na vile ambavyo maelekezo wanatoa, basi atakuwa yeye amepotea na wenzake wamepata. Na atakapobaki mtu mmoja atakuwa ameshaingia fainali. Sasa anachukua ile chungwa, alafu tunamfunga vidole viwili, anarusha agonge tu kile kibox chekundu pale, akikigonga basi anaondoka na kitochi chake kipya kabisa kutoka kwa Jojo Gadget kutoka Kariakoo, Ndanda na Agrey Street. Nadhani tumeelewana, si ndio jamani? Tumesomeka hapo. Wewe kama wewe umeni?
Sijui wenzangu.
Ila wewe?
Mimi nimekuelewa vizuri tu.
Wewe kama wewe. Mzee wa Simba wewe kama wewe vipi?
Mimi nimekuelewa vizuri tu zoezi ambavyo umelipangilia.
Chuma hapa.
Nimekuelewa vizuri tu.
Mbona kama unaogopa ogopa?
Ah, siogopi.
Una wasiwasi wa nini?
Ah, sina wasiwasi wote, nipo tayari kimchezo.
Wewe shabiki wa Simba nini?
Ah, wa Yanga.
Ah, sasa shabiki wa Yanga hawajapoa kama hivyo. Mzee Juma vipi?
Mimi nimeelewa kabisa kabisa yani. Fresh.
Na utu uzima wako dawa.
Hapa niko tayari kwa mchezo.
Basi ngoja tuone wangapi wanapata na wangapi wanapotea. Hii hapa ni round ya kwanza, Pata Potea, Wasafi TV. My name is Duja. Aha. Mchongo ni ndani na nje, si ndio? 1, 2, 3, nje. Naomba niwape nafasi ya upendeleo. Tuwe makini masikioni haya. Hiyo bonus. Hiyo bonus. Ah, hiyo bonus. Hiyo bonus. Hiyo ni bonus, sawa eh? Tuwe makini. Usiwaze ubwabwa nyumbani. Tunaanza tena. 1, 2, 3, nje. Ndani. Nje. Ndani. Ndani. Nje. Ndani. Nje. Nje.
Bonus nyingine ya mwisho.
Ama bonus ya mwisho. Basi kapumzike.
Nenda.
Hizo hapo.
Ili hapa bwana.
Poa.
Nipata na mic ya Wasafi.
Baadaye wapishe hapo watu.
Raymond jamani anatupia huko hivi.
Kaa pale kwanza, wapishe kwanza watu. Haya. Sogea kwa hivi kidogo mzee wa Simba. Mzee wa Simba sogea hivi kidogo na mjomba Juma. Mpo ndani hapo si ndio eh? Tunaendelea ndani. Si ndio nje? Tunaendelea nje. Nje. Ndani. Nje. Ah, kivumbi leo. Nje. Nje. Ndani. Ndani. Nje. Nje. Ndani. Nje. Ndani. Nje. Ah, kuchanganyikiwa ndo natakiwa. Kuchanganyikiwa ndo natakiwa. Rudi nje. Twende ndani.
Haraka haraka sasa, usitegemee mpaka usikie vizuri. Ndani, ndani, nje, nje, ndani, nje, ndani, nje, ndani, nje, ndani, nje. Mzee Juma hapo uko wapi? Mzee Juma kaa pembeni. Mzee Juma njoo kwanza. Njoo, njoo, njoo. Mzee Juma njoo.
Umenichanganya, alikuwa anaenda vizuri tu.
Ulikuwa vizuri umechanganyikiwa? Si ndio inavyotakiwa sisi tunataka wewe uchanganyikiwe ili utoke. Hatutaki baada simu yetu kizembe zembe bwana.
Okay.
Au vipi?
Safi sana.
Umekubali kushindwa? Hizo hapo. Tunaendelea hapo, sasa mabaki watu wawili hapo. Atakayeshindwa anayebaki sasa anaingia finali, anagonga kidude, anachukua simu. Mpo nje, mpo ndani? Mpo nje? Sawa, tunaendelea nje. Nje, ndani. Nje, nje. Eh bwana, watu wote ndani, wao wapo nje. Nje wao wapo ndani. Kwa hiyo tunatoa wote, tunaleta wengine. Eh bana, mzee wa Simba vipi?
Poa.
Hii simu ndio inakuwa imekuchanganya.
Kweli.
Shemeji nini?
Bosi wangu.
Kama bosi anapiga ndugu yangu, bosi anuniwe. Muwai bosi. Au unasemaje?
Haina noma.
Hizi hapo. Shehe wangu vipi?
Fresh.
Sema wewe muda wote unatia huruma tu, mchangamka kidogo basi.
Sasa sinachanganya, si nimefungwa leo ya Simba mimi mwazao.
We Simba.
Eh.
Kwa hiyo Simba inakuchanganya kiasi kama mpaka unashindwa kuperform.
Sana kabisa mwanangu.
Neno moja kwa viongozi wa Simba.
Mimi naomba wasajili tu. Kabisa, yani wasajili tu, usajili mbovu ule. Mo watie pesa pale, tuone mzigo, tupate wachezaji wazuri.
Sasa kwa nini mara kwanza ulinidanganya unasema wewe Yanga, unaona aibu?
Asi ni kudanganya tu mwanangu.
Aibu.
Eh. Sasa unaona mwanangu, kila mtu hapa nyewe wote unaona Yanga. Sasa mimi nitajifanyaje kwa Simba?
Kwa hiyo imefikia bana, imefikia hatua mashabiki wa Simba wanajificha kwamba sio wa Simba au wa Yanga. Basi poa. Hizo hapo. Eh bana, tunatarajia watu wengine wanne hapa ndani. Wote mpo ndani, si ndio? Mzee wa Kapelo, yani hata hesabu tujahesabu nataka kwenda nje. Da. Okay, sawa. Tukihesabu 1 2 3 tunaanzisha mchongo au vipi? Okay. 1 2 3 ndani. Kwa hiyo bana, kuwa makini. Kuwa makini. Sawa. Tunaanza. 1 2 3 ndani. Nje. Nje. Ndani. Nje. Eh bana, mzee wa Kapelo, sogea hapo kidogo. Ndani. Nje. Kila la heri she. Hapo sasa hivi mmeona mlipo hapo. Hapo mpo nje. Ndani unaingia katikati ya mistari hapo, sawa eh? Tunaendelea nje. Nje. Ndani. Ndani. Nje. Ndani. Nje. Ndani. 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 Eh bana, hebu njoo kidogo tuzungumze. Vipi, ulikuwa hujasikia vizuri au ulikuwa una haraka sana?
Haraka tu.
Haraka eh? Na wanasemaga siku zote haraka haraka hainaga nini?
Haraka.
Jaribu kuwa mpole mara zote, sawa? Basi baridi. Hizi hapo. Tunaendelea au vipi? Ndani. Ndani. Nje. Nje. Mzee Kapelo kila nje. Ndani. Ndani. Ndani, nje. Ndani. Eh bana, wadau mnasemaje? Wote wafanyaje? Tutoe?
Pata potea.
Eh bana, huyu jamaa kaomba nafasi ya anasema mara kwanza kwa yupo sawa. Yuko obvious kidogo. Eh bana, watu wengine watatu hapa. Eh bana, kama unavyoendelea kuona hapa, ndani nje nje ndani ndani nje, kidogo imewa kama ina bado changamoto hivi. Anawaza mistari hapo vile vile anataka kusikia sauti huku, kwa hiyo kama inawachanganya. Mara ya kwanza watu waliingia finali watu wawili, wote wakaambiwa ndani wakaenda nje. Wa raundi hii wameambiwa nje, wote wanabaki ndani. Na hata kama wote wamekosa na wanabaki finali, tunatoa, tunaingiza group lingine. Pata potea, hatuna muda. Hii simu kutoka kwa Jojo Gadget hapa. Lazima uipate kidogo kwa kushughulikia. Mzee wa Yanga, hongera kwa ubingwa.
Kama kawaida.
Unajisikiaje kuwa bingwa wa taifa?
Najisikia vizuri tu.
Mbona unavyojibu kinyonge? Au sio shabiki wa Yanga? Hii umepewa nini?
Sijapewa wala nini.
Ulinunua mwenyewe?
Kabisa.
Huyu alilazimishwa. Eh bana, tunaendelea. Ustazi vipi? Kama kawaida.
Bana hapo wote mpo ndani eh? Hiyo ndani si ndio? Okay. 1 2 3 ndani. Ndani. Nje. Nje. Ndani. Nje. Ndani. Nje. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. She pale, tupisha kidogo. Tupisha kidogo. Turudi ndani wote, turudi ndani wote. Turudi ndani wote, turudi ndani. Yule ana haraka haraka sana yule. Twende ndani. Nje. Nje. Ndani. Ndani. Nje. Nje. Ndani. Nje. Bana usitegee, twende haraka haraka. Tunaposema na unaondoka muda huo, sawa eh? Mzee wa Yanga, hapo wapi hapo? Ndani eh? Basi kaa pembeni. Mzee wa Yanga anaitwa Kabaisa lakini hana ukabaisa wowote. Bana wote tupo nje. Nje. Ndani. Ndani. Nje. Nje tena. Nje tena. Nje tena ndani. Nje. Kila la heri mzee. Chuga. Chuga hem njoo kwanza. Maana Chuga mbona sura yako uliweka kama vile mbona kama vile tumekuonea, shida nini?
Nimeishia kati bana, sijafika, niko kati, nipe chance ya mwisho.
Unasema umeishia?
Kati, mguu kati,
Hebu nionyeshe ulipoishia. Ah, yaani kama unataka kwenda lakini kama unataka kurudi.
ya mwisho faza.
Kwa hiyo umeomba tupe chance ya Mungu.
Eh.
Haina shida. Kama ilikuwa riziki yako basi endelea hapo. Wenzako wote hapo nje sawa eh? Okay sawa. Cha ustazi chap chap hapo. Nje. Nje ndani. Ndani tena. Haya mzee wa kikofia. Kila la heri shehe wangu. Mmebaki watatu eh? Tupo ndani wote si ndio nje. Alafu wewe ndio tukupa nafasi ya upendeleo. Wewe. Nje. Hebu njoo kwanza. Hebu njoo kwanza. Wewe ni mtu aina gani?
Mwanangu mbekitu baba mguu mmoja mbovu mwanangu mteguka huu.
Mguu upi mtagusa?
Mguu mmoja kushoto mbovu sana mwanangu. Kwa maana sababu nasa hapa kwenye jiwe. Umeona jiwe li hapo mwanangu. Jiwe li hapo. Pole pole papa na kidole kwa ngoma kwa nimenasa kwamba nimenasa mwanangu miguu mibovu sasa mzee wangu.
Ah, bwana kumbe miguu yake mibovu, wewe mguu kanasa.
Mwisho mwanangu bana shida.
Hamna nafasi nyingine. Wewe ushakosa. Kila mtu Chuga unakumbuka nyumbani au mawazo yako yako wapi?
Wako kote kwako babu, nakuangalia wewe ujue.
Eh? Sasa kwa nini wewe unaniangaliaje mimi? Wewe angalia huku.
Kwa tunafanyaje?
Ah, wewe imeisha hiyo.
Baridi.
Poa poa. Eh bana eh. Ah, katika ile group la watu wengi sana wameisha, ambaki ustazi. Hapo ngana huyo ustazi kaja na dua zake. Sasa anaingia finali. Anachotakiwa kukifanya sasa hivi ni kitu kimoja ustazi, sawa eh? Ah, umeona ile chungwa ile? Utalishika ila vidole vyako viwili hivi tutavifunga, sawa? Alafu utalishika hapo, utasimama katikati ya hichi. Utagonga, ukigonga ile box jekundu chikisimu unaondoka nacho. Unarusha mara moja tu. Mara moja tu. Uko tayari?
Niko tayari ndio.
Na umeelewa?
Sana tu.
Unaitwa ustazi nani?
Hasani.
Ustazi Hasani.
Yeah.
Ibada hazikupita.
Fresh kabisa.
Kwa hiyo Allah yuko sambamba na wewe.
Ndio.
Sawa. Dizeli mfunge vidole baba, simama hapo tukufunge. Huo wa kulia huyo. Eh bana tayari eh? Ukisikia na hesabu 1 2 3. Napuliza filimbi unarusha. Sawa ustazi? Haya, mguu mmoja juu, usishushe chini. Si ulitaka mwenyewe. Sambo na unalia. Nyosha mguu juu. Mguu mmoja juu na usishushe chini. Watoto, sogeni huko kidogo. She. 1 2 mpaka usikie filimbi. 3. Eh bwana she, mbona kama unataka kuua mtu ashusha tu. Mbona kama unataka kuua mtu ulivyorusha?
Hamna, stay mingi tu yangu tu.
Ah, timing zako ndo umekosa sasa tunafanya fanya.
Ndio. Ah, simembali nipige pale mwanangu.
Upige umeelewa kile box chekundu?
Ah, mimi ile sio nipige pasi manuel pale, simepiga.
Ah, lile box jekundu ndo ulipige. Nakupa chance ya mwisho. Hii chance ya mwisho hiyo stazi. Wewe lipige lile box lile. Umeona box ile? Ile ndo la kulipiga lile. Haya, niko sasa hivi nyuma yako hapa nakuhesabia. 1 2 3. Ah!
Mimi nadhani unajua hata sisi Waislamu tunafundishwa kwamba sio riziki, sio
Kweli sio riski.
hii haikuwa riziki yake.
Kweli kabisa.
Kwa imani yetu ya dini ya Kiislamu naomba tukubaliane katika hilo.
Fresh kabisa mkubali. Safi.
Umekubali kwamba haikuwa riziki yake?
Ndio.
Basi pamoja shehe.
Pata potea.
Hiyo hapa tunapata potea kutokea maeneo ya Kunduchi Beach huko, sehemu ambapo watu wanafanya huduma za kutoa samaki baharini na kuleta nchi kavu. Mimi sipendai kusema wavuvi. Yaani hao wanapata samaki baharini wanaleta nchi kavu. Hiyo wavuvi utajua wewe. Yeye mimi nachojua wanaenda kuchukua samaki kule wanaleta hapa. Raundi ya kwanza imeenda, raundi ya pili, raundi ya tatu tumeona hapa mambo yalivyoendelea. Sasa ngoja tuone raundi ya nne. Nani atapata, nani atapotea. Lengo kuu ni mtu kuondoka na hii simu kutoka kwa Jojo Gadget ambaye anapatikana maeneo ya Agrey na Ndanda Street, Kariakoo. Lakini achukue simu lazima afike finali, asimame hapa na mguu mmoja, agonge kiboksi, kazi rahisi sana. Jamaa mmoja alifika mpaka finali akakosa mwishoni kabisa. Ngoja tuone hii round inayofuata itakuwa kuwaje. My name is Duje, hapa ni Pata Potea kupitia Wasafi TV. Kila Alhamis tunakutana hapa 3 kamili za usiku. Kila kitu inakuwa safi na salama. 1, 2, 3, nje. Ndani. Nje. Ndani. Nje. Ndani. Nje. Ndani. Nje. Ndani. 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 Nje. Nje. Ndani. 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 Nje. Nje. Ndani. Nje. Ndani. Nje. Nje. Ndani. Ndani. Ebana, Salumu. Ebana vipi?
Shwari.
Imekuwa kwaje?
Ah, labda ningie nafasi ya mwisho.
Nafasi haitoki.
Ya
Sasa hivi nafasi ya tuko nje ya muda.
ah, am,
Sasa hivi hatoi nafasi. Nyinyi mmeambiwa nje, mmekaa ndani, ndani nje mweleweki. Hapana, Shembaruku ameingia finali peke yake.
fanya hivyo, niingie naye.
Hapana. Eh?
Niingie naye, fanya hivyo ya mwisho.
Utamdhulumu yule afu yule ustazi mtu wa ibada yule. Mimi siwezi kumdhulumu mtu wa ibada bwana.
Fanya hivyo basi.
Hapana.
Ash.
Hiyo haiwezekani.
Da.
Wewe umepotea mwenyewe.
Hamna, mimi niko huku sasa, niko sijaelewa vizuri.
Umeelewa vizuri ndio maana umefika mpaka mlipobaki watu watatu.
Eh, kweli hamna. Fanya hivyo kweli.
Mimi siwezi kufanya hivyo. Hawa watu watanichukuliaje?
Ya mwisho basi. Yule pale
Eh? Ulikuwa unamwambiaje Mbaruku?
Mbaruku samwombea dua simu ya kwake.
Hebu omba dua Tanzania wote wasikie. Omba dua twende.
Mbaruku simu ya kwako hiyo.
Hiyo dua.
Eh, ndio nilivyomwambia eti. Ndivyo nilivyomwambia.
Sasa usema muombea dua?
Namwombea dua sasa na mizimu ya kwetu, simu ya kwake Mbaruku hiyo.
Ombea. Haya tuombe wote sasa.
Amina, Mungu ajalie siku yake.
Bwana Shembaruku kaombewa dua. Na nani wewe unaitwa nani?
Kidagaa.
Kidagaa akamwombea dua Shembaruku. Tuone Shembaruku dua yako Kidagaa itafanya kazi au ataipokea?
Allahumma amina, Mungu ataipokea kwani nasipokee? Sina madhambi mimi.
Una?
Sina madhambi.
Hana madhambi huyo. Sasa Shembaruku, hatua tuliokuja sasa, sogea kwanza, sogea hapa katikati. Hapa sasa ndo finali yetu. Ili uweze kuchukua simu yetu hapa, sawa? Unasimama kwenye chiki box hapa. Utakunja mguu mmoja. Alafu ili chungwa utalishika mkono, lakini vidole hivi, hiki na hiki, hiki cha shahada hiki na hiki gumba, tutavifunga. Kwa hiyo utatumia vidole vingapi? Vitatu. Wakati huo umekunja mguu mmoja. Urushe ulipige lile box jekundu pale. Ukilipiga lile box jekundu, Shembaruku simu inakuwa yako, ama ukipenda utampelekea mkeo, ni wewe tu. Nadhani umenielewa vizuri.
Kuelewa.
Sawa. Dizeli mfunge. Shembaruku sasa ameshaingia hatua ya finali, anafungwa vidole pale na bwana Dizeli ili abutue pale. Haya Shembaruku, sogea hapa. Umeona sasa hapa? Shika chungwa mkono huu wa kulia. Utakunja mguu aidha wa kulia wa kushoto, wote ambao utaona unabakia unakuwa strong. Ukikunja mimi nitahesabu 1 2 3 afu nitapiga filimbi. Ukilipiga lile box maana yake unakuwa wewe ndo bingwa.
Ndiyo.
Umeelewana eh?
Sasa.
Vile vile pale kuna shehe anaitwa Kidagaa pale, amekupigia dua pale. Una lolote la kumwambia Shehe Kidagaa?
Sasa. Mimi nampa shukurani kwa hilo.
Shukuru kwa dua yake aliyokuombea, si ndio?
Ndio.
Basi sawa Sheikh Mbaruk. Mimi nasimama pembeni hapa kama ilivyo ada. Kunja mguu mmoja Sheikh Mbaruk. Aha, ukisikia moja mbili tatu, ukisikia filimbi tunalenga pale. Shusha kwanza, shusha. Sheikh Mbaruk vipi? Nini shida?
Hamna.
Mbona mguu unatetemeka sana hivyo? Hauna mazoezi?
Hamna, kutokana na hii hali tu ya kutafuta huo ushindi.
Yani sio kwamba unatetemeka, sio kwamba hauko strong, ila unatetemeka kile kitete kile.
Sawa sawa.
Kwani una wanawake wangapi?
Mmoja.
Mmoja. Kwa wanawake wawili au watatu ningesema labda huduma za nyumbani.
Sawa sawa.
Lakini kumbe mke mmoja tu.
Ndio.
Basi hicho ni kitete.
Haya.
Okay, sawa. Kunja mguu. Moja. Moja. Mbili. Tatu. Ah! Bwana mlete huku shehe huyo. Shehe njoo. Njoo naye yule. Njoo naye yule. Kidagaa. Kidagaa njoo. Njoo Kidagaa. Kidagaa njoo. Kidagaa njoo na wewe. Njoo Kidagaa. Ah! Bwana Kidagaa, ngoja kwanza nikupe mkono. Kama ulivyoniambia kwamba bwana, kama nakumbuka jamaa alisema anamuombea dua Sheikh Mbaruk na dua yake Allah ataipokea. Nikamwambia una uhakika atapokea? Akasema lazima apokee kwa sababu yeye hana dhambi. Nimekubali maneno yako.
Naam, naambia shehe.
Nimekubali maneno yako.
Ndio hivyo nilivyokuambia kwamba sasa una kitambo kama simu ya kwako, ndio maana nikatarajia kusema hivyo kwa kujiamini kabisa.
Wallahi.
Wallahi vile.
Uliona wapi au una mazingira?
Mazingira yangu tofauti na wewe. Nimeona nikajua kwamba simu utachukua wewe. Ndio maana nikampa support na kujiamini kwa hilo.
Bwana shehe, huyu mtu alikupigia dua bwana na akasema lazima dua ipokelewe kwa sababu yeye hana madhambi.
Sawa.
Na wewe ukamshukuru hapo.
Nashukuru.
Sasa wakati huu ambao wewe umeshashinda, neno lolote la kumwambia huyu ambaye yeye alikuombea dua?
Mimi namwambia na yeye afanikiwe katika mambo yake.
Umelipokea hilo?
Wala litokea hilo, kikubwa ni uzima tukuombea na dua kwa kila mwanadamu, jambo la kawaida.
Basi sawa, Sheikh Mbaruk, hichi hapa ni kisimu chako kipya kabisa cha kitochi, kamata mfuko. Hii simu hii Sheikh Mbaruk sasa inakotoka, hii simu inatokea sehemu moja inaitwa Jojo Gadget kama alivyoandika hapa. Hao jamaa pale Kariakoo, mtaa wa Agrey na Ndanda Street. Ukifika ulizia kwa Jojo, unapeleka mpaka dukani kwake. Na kuna namba ya simu hii hapa hii. Unaweza ukapiga au ukatuma message kwa WhatsApp au message za kawaida na ukapata majibu. Kisimu chako kipya kabisa, ngoja tukitoe hapa, ukifungue. Kifungue kabisa. Fungua kabisa, bana eh. Hii unatoa tu.
Atoa leta kisu.
Sina sana meno tu hapo. Sasa bana sio akasema mara tumeweka mchele wa sabuni.
Najafuata eti. Tena kwa marungu. Mcha sabuni? Nafuata kwa marungu. Ungeweke mcha sabuni? Na mimi nishacheza nishashinda. Tafuata na kwa magongo huko.
Wewe acha masiara.
Subiri tufungue hapa.
Kazi kama kazi nyingine. Mbona sasa tunakushinda kufungua na wewe? Chuma hiki hapo kuonyesha kabisa kwenye TV wakione.
Hii ndio simu yake.
Haya, mpe Sheikh Mbaruk sasa. Sema unamkubali sana Sheikh Mbaruk eh?
Nakubali sana kwa sababu sio wangu.
Kumbe mfanya kazi wako. Basi ndio maana kumbe chawa. Huyu chawa.
Ndi.
Anampamba. Basi bwana Sheikh Mbaruk kama ulivyoona amechukua simu yako kutoka kwa Jojo Gadgets, Ndanda na Grey Kariakoo. Hakuna longolongo, pata potea, tunafanya vitu vya uhakika, vitu vya kweli. Round hii Sheikh Mbaruk kaondoka na kisimu. Bana, asante sana Sheikh Mbaruk na hongera sana. Allah akuzidishie zaidi. Na huyu mpambe wako huyu naye aendelee kuwa na wewe maisha yako yote. Ana nyota na wewe. Kidagaa.
Oh.
Basi poa.
Sasa mimi zawadi yangu amnipi, nipe wewe.
Zawadi atakupa huyu. Atakupa huyu zawadi. Bana poa Sheikh Mbaruk. Bana hii hapa ni safi na salama kutokea Kunduchi Beach, Dar es Salaam, mahali ambapo pata potea wiki hapa ilikuwa inafanyika. Sheikh Mbaruk aliingia finali na hakikisha kwamba amechukua simu yake kutoka kwa Jojo Gadget maeneo ya Ndanda na Agrey Kariakoo, Dar es Salaam. Mimi sina la ziada tena kutokea hapa Kunduchi Beach. My name is Duja. Ikumbukwe ya kwamba zawadi za leo zilikuwa zinatoka kwa mtu anaitwa Jojo Gadget Ndanda na Agrey Kariakoo, Dar es Salaam. Ama unaweza kupiga simu namba kwenye namba za simu ambazo zipo katika Instagram yao pale, unaweza kupiga simu alafu jamaa ukawapata. Wanauza simu za aina zote, smartphones za aina zote, Samsung, iPhone na brand zingine zote zote.
Behind the camera anaitwa Baba Nahi Amigo Migo wo, kwenye sound anaitwa mchizi mmoja anaitwa Jako kama Jako. Kamera namba 2 anaitwa Ibra kama Ibra. Na dereva wetu wa leo ni Rama Fumbwe, tajiri kabisa. Producer mchongo mzima ni Said Diesel. Mimi sina la ziada tena. Vipi, una lolote la kusema? Hebu waambie kitu chochote watu wa Wasafi TV.
Mwanangu mboye nakubali mwanangu, umekuja na mchakato hapa leo, umechemsha kichwa.
Au vipi?
Yaani kila nilivyojitahidi. Mwanangu ile ngoma ilikuwa kali.
Asi fresh hapa ni Pata Potea 3 kamili mpaka 3:30 za usiku. Kila Alhamisi tukutane hapa hapa Wasafi TV.
Sasa unipe hata fulana mwanangu, hata fulana nivae.
Fulana utakuja kulifuata ofisini.
Wapi? Kwa Diamond?
Yes.
Thubutu.
Pata potea. Pata potea.